Habari ya Jumatano, mtazamaji wa Simulizi Media. Wakenya wameibua wasiwasi mkubwa kuhusu afya yake Raila Odinga baada ya uso wake kuonekana kuvimba wakati Uhuru Kenyatta alipomtembelea. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga sasa anatarajiwa kuchukua nafasi ya upinzani baada ya mahakama ya juu kuamua kuwa Deputy President William Ruto alichaguliwa kihalali. Baada ya kushindwa katika uchaguzi mara nne hapo awali, Raila na wafuasi wake bado wanapata nafuu kutokana na machungu yanayotolewa na kushindwa. Jana Rais Uhuru Kenyatta alimtembelea Raila Odinga katika makazi yake pale Karen, na kulingana na picha ambazo zimesambazwa mtandaoni, Wakenya wameibua wasiwasi kuhusu afya yake Raila Odinga. Hii ni baada ya baadhi ya Wakenya kwenye Twitter kugundua kuwa uso wake Raila ulikuwa umevimba na kumfanya avae barakoa, yaani mask. Raila vilevile kwenye picha hiyo anajaribu kuweka tabasamu na yuko pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, James Orengo, Makau Mutua na wakili wake Paul Mwangi. Wakenya kwenye mtandao wa Twitter, hata hivyo, wanaonekana kuguswa na hali ya afya ya Raila. Wengine wanasema kuwa wanamwonea huruma huku wengine wakimtakia afueni ya haraka. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Wakenya waliweza kupakia mtandaoni kuhusu suala hili. Mmoja kwa jina Jairus alisema, "Thought I was the only one who saw that, and in the close-up he has a mask on." Kisha Leila akasema, "Could be an allergic reaction." Ama naye mwingine kwa jina Nacho akasema alianguka uchaguzi hadi akaumia, but surely they let Baba stress drunk to hurting himself. Let him chill now, leave him alone. Kisha mwingine kwa jina Ahmed akasema, "What's wrong with Raila's face? I thought my eyes were making it up." Basi haya yanajiri huku Ruto akitarajiwa hatimaye kuapishwa Jumanne wiki ijayo, huku matayarisho ya kuapishwa kwake yakiendelea. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Ningependa sana uweze kutujuza mawazo na maoni yako kuhusu taarifa hizi kupitia upande wa comments, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.